nikiwemo mimi mwenyewe, naomba sana tulichukulie jambo la kulinda hati miliki pamoja na kupatent hivi vitu vya vijana wetu. Tumeona mara nyingi sana kazi za vijana wetu zikipotea ama mtu mwingine akizitumia kwa sababu hawana hati miliki nazo ama hakuna utaratibu ule wa kupatent. Najua kuna taasisi zetu kina Kasoza na hao wengine, lakini kuna kazi ya ziada ambayo inabidi kuifanya. Unaweza ukakuta kwamba pengine kijana anaogopa kujitokeza kwa sababu haoni ule mfumo ambao utamlinda ama utazilinda kazi zake. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo ipo mbeleni kwetu tukitaka kuiinua hii industry kwa upande wa kisiwa, ili na vijana wetu wajihisi kwamba na wao vile vile serikali yao imewajali, imewalinda na imewasimamia mpaka wakakua kufikia hatua nyingine. Maana lazima kuwe kuna mchakato wa ile incubation tunaita. Unamlea mtu kwa kipindi fulani, akishakomaa, akishakuwa, then unamwachia anakwenda mwenyewe anapambana na hali yake. Kwa hiyo ni vizuri sana na sisi tukaa tuna incubation program ya ndugu zetu ambao wako katika hii industry ya fashion, kwa sababu naamini kwamba tukiweza kufanikiwa huku, sekta yetu ya utalii nayo itatanuka maradufu, kwa sababu kutakuwa kuna kitu cha ziada ambacho kinamvuta mtalii ukiacha kwenda baharini tu, lakini anaweza kujionea mambo kama haya ambayo kwa wao pengine anakuwa ni mageni, lakini vile vile anaondoka na memories pana zaidi, anakuwa na hadithi ya kwenda kuelezea anaporudi nyumbani. Nilisema nisiongee sana kwa sababu sio tukio la kuongea, lakini mwisho naomba niendelee tu kutoa msisitizo kwa organizers wetu kwa ujumla kwamba leo hii tumekuja hapa, lakini nadhani mnajionea hii audience ambayo tuliokuwa nayo. Mimi naamini ni vizuri tukatoka na wala tusiogope kutoka. Ndugu yangu Masafa pale ananitumia message asubuhi, unamhisi kidogo kwamba anapata wasiwasi kwamba pengine watu wanaweza siwepo na vitu vingine kama hivi, lakini mi naamini kwamba mambo kama haya yana washabiki wengi sana, sio tu kwa huku Stone Town, lakini hata katika maeneo mengine ya kisiwa chetu kusini na kaskazini Unguja. Tukiweza tukapata tukio kubwa zaidi lenye mwitikio mkubwa zaidi, manake ule ujumbe ambao tunakuwa tumeukusudia unaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Pengine kuna dhana kwamba swala la fashion ni swala la watu wa kipato fulani cha juu au ni swala la kiulaya Ulaya zaidi, lakini tunajionea wenyewe fashion ni ya kila mtu na inamgusa kila mtu katika jamii. Kwa hiyo tusiwe woga katika kutoka ili kuweza kujitangaza na tukapata audience pana zaidi, ili vijana wetu na wao waweze kuona kwamba kumbe hili jambo lipo, linakubalika na kwamba kuna manufaa mapana zaidi ambayo unaweza kuyapata ukiachilia kuvaa vizuri na kupendeza, lakini kunakuwa kuna ujumbe na maudhui ambao unapeleka ujumbe mpana zaidi katika jamii. Basi kwa hayo machache niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa hatua hii nzuri ambayo mmeifikia. Mavazi kwa kweli ni ya kibunifu, yamependeza na yanafaa kutangazwa ili yaweze kujulikana zaidi na zaidi mpaka nje ya maeneo yetu haya ya visiwa, bara pamoja na duniani kwa ujumla. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru na niseme tena kwamba nimefarijika sana kwa mwaliko huu ambao nimepatiwa. Asanteni sana.
In English for us. The biggest takeaway for chat, for all of us in English.
Thank you.